Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Ni Harmonize na Diamond Platnumz. Harmonize na Diamond Platnumz wakiwa wameketi pamoja, wamekaa pamoja kwenye uzinduzi wa album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Wapo watu ambao hawakutegemea kumuona Diamond Platnumz na Harmonize wakiwa wamekaa pamoja kwenye uzinduzi huu mkubwa ambao unafanyika hapa maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Watu ni wengi sana ambao wamefika katika eneo hili ili kuangalia kinachoendelea hapa kwenye uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia mtazamaji, bila shaka una enjoy kuona Diamond Platnumz akionyesha upendo kumpokea Harmonize kushiriki kwenye uzinduzi wa albamu hii ya FOA ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz mwaka huu 2022 Diamond Platnumz ameamua kuachia albamu yake moja kali sana. Na Msimba waniaje mzee?
Bwana, kama kawaida, shwari kabisa.
Swali mzee. Na kuona kwenye uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini jambo kubwa ni kwamba tumemuona Harmonize na Diamond Platnumz wakiwa wameketi pamoja wakiangalia kinachoendelea hapa ndani kwenye uzinduzi wa hii albamu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. We kama shabiki ambaye tayari umeshafika katika eneo hili, unazungumziaje kitendo cha Harmonize na Diamond Platnumz kukaa pamoja kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu 2021?
Hiki ni kitu kizuri na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani kitokee, kwa sababu ukizingatia ni kwamba tukiangalia wasanii wengine kule Nigeria, wakina Wizkid na Davido wameshamalizaga mabifu yao kwa muda mrefu sana. Tumeona mabifu na wale pale walifika stage mbaya, wameshawahi mpaka kupigana mangumi, lakini mabifu yameisha, na sasa hivi kila sehemu ambapo Davido ana perform, Wizkid pia huaga anakuja kushow love na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu kizuri pia kikatokea hata hapa Tanzania kwa wasanii wetu wa hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, kitu kama hiki kutokea ni kitu kizuri sana, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri na Diamond naye pia ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Konde Boy.
So kila mtu ana mashabiki wake, kila mtu ana sehemu zake ambapo mziki wake umefika. Kwa hiyo kama watasapotiana italeta kitu positive sana, kwa sababu Diamond atakuwa ana share kazi za Harmonize ambazo zitamsaidia pia watu ambao wanamfuatilia Diamond wataona kazi za Harmonize. Harmonize atakuwa pia vile vile hata kwa Harmonize naye pia akiwa ana share kazi za Diamond, Harmonize naye pia ana mashabiki wake unique. Kwa hiyo pia vile vile mziki wa Diamond utazidi kukua zaidi. So ni kitu kizuri sana kikitokea, support kwa wasanii wote wawili wakawa wanasapotiana, inakuwa poa zaidi.
Sawa, na hii imekuwa ni surprise moja kubwa sana. Wapo mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini mashabiki wa mwanamuziki Harmonize hawakutegemea kuona tukio hili la pamoja hapa Element maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Imekuwa ni surprise kubwa sana. Unadhani kuna siri gani hapo ambayo labda inaendelea?
Kiukweli ni kitu ambacho hatujawahi kukizania, lakini ni hamna kitu ambacho kinashindikana. Kwa sababu tulishamuona Harmonize akiwa yuko na tulimuona Harmonize akiwa yuko na Alikiba, kitu ambacho pia hatujawahi kufikiria kwamba kuna siku tunaweza tukamuona Harmonize akiwa amekaa pamoja na Alikiba, kwa sababu ukizingatia kuna historia fulani hivi nyeusi kati ya Harmonize na Alikiba, kwa sababu Harmonize bwana alichukua wasanii ambao walitoka katika lebo ya Alikiba, Kings Music, Chidi na Kili, walitoka kule wakahamia kwa Harmonize, Konde Gang. Na hiyo haijawa sababu ya hawa wawili kuchukiana kwa namna moja au nyingine. Tumeona mpaka wamepiga picha pamoja. Kwa hiyo ni surprise ndio, lakini still inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikawa kimewasaidia sana, mashabiki wanaweza wakawa na hope zaidi ya vitu kama hivi kutokea. So ni kitu kizuri, ni surprise, lakini pia vile vile ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba mziki umekuwa, mabifu yasiyokuwa na maana yanawekwa pembeni, kazi iendelee.
Kwa haraka haraka ukiangalia hapo, labda ni nani ambaye amejishusha ili mambo yaishe?
Hapo kwa kawaida hapo bwana Diamond hapo kwa sababu yeye ni mkubwa, wanasema kwamba ukubwa dawa. Japokuwa mkubwa akosei, lakini ukubwa dawa. Kwa hiyo mkubwa lazima uwe na busara.
Lazima usamee na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ni vitu vidogo vidogo tu, hamna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea kati yao, ni maneno tu ya huku na huku, kila mtu anamchochea mwenzie, lakini hakukuwa na sababu. So inawezekana akawa ni Diamond ndo akawa ameamua amalize utata, kwa sababu hata ili tukio ni la kwake, kwa hiyo yeye ndo amemaliza utata namna hiyo yani.
Sawa sawa. Bwana, tufahamu kwamba mwaka jana bwana Harmonize alienda Marekani, lakini Harmonize aliposhuka pale airport aliamua kutoa siri nyingi sana za Diamond Platnumz. Lakini zile siri ambazo Harmonize alizitoa za Diamond Platnumz, watu waliongea sana kwamba kwa nini mwanamuziki Harmonize ameamua kumwaga siri zote za Diamond Platnumz baada tu ya yeye Harmonize kutoka Marekani.
Ni kwamba Harmonize alikuwa amekerwa, alikereka. Alikerwa na tabia ya Diamond kuwa kama vile kila siku anamdondoshea madongo, yani anamtupia madongo. Tumeona ngoma ya Nawashusha ya Baba Levo, amemtupia madongo mengi sana Harmonize. Tukaona katika show ya Diamond alimtupia tena madongo Harmonize. Na pia vile vile ukiachana na hizo zote, katika ngoma ya Harmonize ya Diamond na Lavalava pia kitu kile kile tena kimetokea, amemtupia madongo tena Harmonize. Sasa Harmonize hivi vitu vilikuwa vimemchosha, vimemkera, akaamua atoe uvivu kidogo, ndio maana akazungumza mambo mengi sana. Na hata juzi tena Rayvanny alivyoenda kufanya show na Maluma, akatupa tena dongo tena kwa Harmonize. So vitu kama hivyo Makonde akachukia, na ndio maana tukaona kwamba akadondosha siri kibao, akatumbua masiri kibao ya Diamond Platnumz.
Sawa sawa. Bwana, muunganiko kama huu wa Diamond na Harmonize tutegemee nini?
Hapo kwanza kabisa kwa vile wote hawa ni wasanii, kwa hiyo kuna uwezekano hao watu bwana wakafanya kolabo hiyo moja, na pia vile vile ndo kama hivyo kusapotiana kwenye kazi za mziki za hapa na pale, yote hayo yanawezekana. Bwana, hayo yote yanawezekana, wanaweza wakasapotiana na pia vile vile wanaweza wakafanya kolabo, yote hayo ni yanawezekana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. So tutegemee vitu vizuri kwa sababu tunaona hata Nigeria kule kulikuwa kuna ugomvi kati ya Wizkid na Burna Boy, lakini baada ya kumaliza ugomvi wao tukamuona Wizkid ametoa ngoma na Burna Boy inaitwa Ballon d'Or, moja kati ya ngoma kali sana ambazo watu wengi sana sasa hivi wanazifuatilia kutoka Afrika Magharibi.
Sawa sawa. Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha maoni yako hapo chini. Tunachozungumza ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kumpokea Harmonize kwenye uzinduzi wa EP yake. Wapo watu wengi ambao hawakutegemea kumuona Diamond Platnumz na Harmonize kukaa meza moja kama hivi inavyoonekana hapa. Namuona S2Kiz huyu hapo. Namuona producer S2Kiz akiwa katika eneo hili. Ile logo iko wapi? Logo.
Ni kitendo cha mwanamuziki Harmonize kuweza kutua mahali hapa. Nimeona mashabiki ni wengi sana wameweza kupiga makofi na kufurahia ujio wa mwanamuziki Harmonize, kwamba hii ameonyesha upendo mkubwa sana wa kuja kusherekea pamoja na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kuhusiana na uzinduzi wake wa AP. Na tumeona mastaa wengi sana mbalimbali ambao wameweza kuingia mahali hapa, lakini jambo ambalo limeweza kutrend zaidi ni kuhusiana na kitendo cha mwanamuziki Harmonize kuweza kutua mahali hapa. Watu ni wengi sana wanamwangalia, pia wanafurahi, wanahisi inawezekana kwamba mwanamuziki Harmonize huenda labda ndo ameamua tena kurudi pale kwenye lebo ya Wasafi tena kwa mara nyingine tena. Yeah.
Na ukiangalia mwanamuziki Harmonize anaonekana ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri kweli kweli, lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize na Diamond Platnumz wote ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na kitendo cha Harmonize kufika katika eneo hili, nimeona wapo watu wengi ambao wamempongeza kweli kweli Harmonize kuonekana maeneo haya, na ukiangalia kwa haraka haraka Harmonize anaonekana amekaa pamoja na Diamond Platnumz kama kuna kitu hivi ambacho wanajadili hapo kwenye kiti. Naona wamekaa kwa furaha kweli hapa.
Kiukweli ni kwamba wamekaa kwa furaha, wanajaribu kunong'onezana pia kuhusiana na namna shughuli nzima inavyoendelea hapa, lakini watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kitu ambacho walikuwa wanajaribu kukiangalia ni namna walivyopeana ile mikono, ingawa kwamba Kitu ambacho watu wanashangaa hapa ni kile kitendo ambacho mwanamuziki Harmonize na Diamond Platnumz wameweza kukaa jukwaa moja, meza moja, huku wakibadilishana mawazo na kujadili kuhusiana na hizi nyimbo 10 ambazo mwanamuziki Diamond ameweza kuzitoa.
Mikono hawajapeana tena.
Naona Harmonize anampongeza sana Diamond kwamba umefanya kitu kizuri sana, umetoa nyimbo nzuri ambazo umevunja rekodi, yani kwa kifupi umeuanza mwaka mpya 2022 kwamba umekuja na ujio mpya na nyimbo mpya na EP yako inafanya vizuri na mapokeo yake tumeona yamekuwa makubwa zaidi tofauti na watu walivyokuwa wakitarajia kwamba inawezekana labda albamu yako isifanye vizuri. Watu kulikuwa na minong'ono mingi mingi sana ambao mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz ni msanii mkubwa lakini kwa nini hana AP? Lakini ndio kitu ambacho tunaona wanajadiliana hapo na mwanamuziki Harmonize pia. Hii lazima kwamba wasanii lazima waishi kwa upendo na pia kwa sababu wote wanafanya kazi za aina moja. Kwa hiyo hawawezi wakafanya mziki huku wakiwa wanapishana pishana, mara warushiane vijembe. Nadhani hiyo itakuwa ni mwanzo na mwisho wa kuweza kuanza itakuwa ni mwanzo na mwisho ule wa kurushiana maneno ya vijembe kwenye nyimbo ambazo wamekuwa wakizitunga kila siku wanapotoa kazi mpya utasikia nyimbo ina vijembe. Lakini nadhani kwa hii issue, kwa namna walivyokutana leo, nadhani wameamua kuvunja kabisa, wameamua kuvunja kabisa lile bifu lao ambalo lilikuwa linaendelea chini kwa chini.
Bifu limeisha, bifu limeisha.
Bifu limeisha. Kwa kifupi bifu limeisha. Tutarajie kuona wakifanya nyimbo kadha wa kadha kwa ushirikiano mzuri.
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.